Ndio maana atakuwa ananiongezea mawazo. Mjomba, mimi nilikuwa nafikiri ni uongo kwamba Makongoro jamani, labda ni uongo, kweli nimeshuhudia.
Kwa matendo mema uliyoyakubali wale watumishi wako wayatende katika siku hizo chache za maisha yao.
Chako nyuole mwachako dongo kode en nyathi mane winjo wach ne ok jasitima. Nyaka obedo mang'ongo ma koro en e tich mar oda ka. Adhi kode e puodho, otiyo kaka okona ni mama dog pacho mondo an ema koro ati ng'ama ng'o gi yo. Nahero nyathina ni kendo kana akoni nyathina ni aneno kowinjo wach ka wadgi ma koro luwo bang'e muneno man kani ni owuon odhi go e puodho. Wadgi nokoni a mama koro gola aol e wiye. Ruoth koyie to tero odhi onind kama ber. Onge gima anyalo wacho kuom Nyadongoro. Opuoya apuoya ma kata tuoni ok ang'eyo nosekonyo. To nabedo kode maber kendo nwadak gi nyathina ni maber ma kata duokruok wacho.
Fupi tu anachosema mama wa marehemu, Ongoro alikuwa ni mtiifu, na hata walipoenda shambani alimuhimiza hata mdogo wake kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo utendaji wake wa kazi aliuanza tangu udogo. Akasema hana cha kusema, lakini anashukuru tu kwa sababu wakati ulipofika Mungu amemtaka Ongoro na Ongoro ameenda. Kwa kifupi ndivyo alivyosema mama.
Ndugu zangu mliokuja kutufariji kwa tukio la pekee lililotokea ghafla, ninayo machache ya kuongea. Kaka mkuu kwa wote, kwa Mzee Ogin'g kwa wakati huu wa leo. Ningependa kwanza kumweleza Makongoro kwa upande wa mama yetu. Baba alikuwa na wake watatu. Alikuwepo mkubwa, mama mkubwa, anafuata mama yake Makongoro, anakuja mama yangu. Mama yangu na mama yake Makongoro wote walishatangulia mbele za haki. Amebaki mama yake Makongoro. Kumbuka kwamba hawa watu walikuwa wanaishi pamoja. Ni upweke wa kiasi gani mama aliyobaki nao? Ni kwa jinsi gani mama alikuwa anahitaji faraja kutoka kwa watoto wake alionao, na hasa wale ambao wako naye karibu, akiwa ni mmojawapo Makongoro. Kwa mama yetu, mama yake Makongoro, Mungu alimjalia kupata watoto wanane walioweza kuzaliwa wakakua. Kati ya hao Makongoro alikuwa na akili za shule na hata na za maisha. Mimi kwangu ni mdogo sana, naweza nikamlinganisha na kama kwamba ananifuata kwa mara ya saba. Amesoma shule ya msingi Marasibora, risala nafikiri itakuwepo itaeleza. Akaenda sekondari Tarime. Akiwa sekondari Tarime form 1, alipoingia form 2 hakuweza kuendelea yake mpaka watu wa uwazi wakampata na amewafia mkononi mwao, akiwa ni mwandishi wa habari, mpiga picha aliyejiendeleza mpaka akafikia mwandishi wa habari. Niliposikia matukio yote yaliyomkuta mdogo wangu nilisikitika sana, na zaidi nilimwaza mama itakuwa imemgusa kiasi gani, kwa sababu kama nilivyowaeleza kifupi hali ilivyokuwa kwa mama. Ongea juu ya mdogo wangu Ongoro sina ya zaidi, isipokuwa nikinyamaza bila kuongelea kazini kwake alipokuwa, nitakuwa sijaitendea haki. Kampuni ya Global Publishers ambayo ndio Makongoro alikuwa akifanyia kazi, ndio wametuwezesha kukaa kama tunavyoona. Hilo gari wametoa wao, wametoa chakula, na mpaka sasa bado wanaendelea kutoa chakula. Sisi nasi tunajitahidi tunafanya kwa upande wetu, lakini nao tunao pamoja. Na kama haitoshi, mkurugenzi mtendaji ambayo sio kawaida, ni nadra kweli kweli, tunaye hapa mkurugenzi mtendaji wa Global Publishers Bwana Eric Shigongo, tunaye hapa. Itakapofika wakati wake wa kuongea ataongea, mtamuona. Sio kazi rahisi. Mimi nimefanya kazi sehemu nyingi, lakini mnapomkuta mpaka mkuu wa institution anaondoka kwenda kwenye msiba kijijini, sio swala dogo. Ni jinsi gani unaonyesha, ni jinsi gani alivyowagusa na walivyokuwa wanamthamini na wanavyothamini wafanyakazi wao.
Huyo ni Bwana Eric Shigongo ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa taasisi, ndiye anayempa mkono wa pole mama yake na Makongoro pamoja na ndugu zake na Makongoro. Eric, karibu, tuko pamoja nawe, jisikie amani, jipe moyo. Najua umepoteza jembe, lakini jipe moyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Eric Shigongo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Publishers ambayo Makongoro alikuwa akifanyia kazi kwa miaka karibu 15. Nilikutana na Makongoro miaka mingi tukiwa vijana wadogo wadogo wote, naweza nikasema hivyo. Mwanzo kabisa mwa kazi yangu nilikutana na Makongoro tukiwa hatuna kitu chochote kile, tukahangaika pamoja, tukateseka pamoja, tukakamatwa na polisi pamoja, tukasaidia jamii ya Watanzania pamoja, Tukachangishia wagonjwa fedha wakaenda kutibiwa pamoja, tukajengea nyumba watu maskini pamoja. Makongoro ni pengo, ni pengo sana kwenye kampuni yangu. Tumelia sana, tumesikitika sana, tumeumia sana. Huko nilikotoka watu wamelia sana. Jana nilikuwa ofisini naandika habari ya Makongoro, mimi na sekretari wangu wote tunalia. Tunachapa lakini wote tunalia. Mimi nalia na sekretari wangu analia. Kwa kweli tumeumia, na nawapeni pole sana wanasibora wote. Mama nakupa pole sana, kaka, dada, majirani. Tumepoteza mtu wa muhimu sana katika taifa letu. Yawezekana kwa sababu ni mtoto wa hapa mlikuwa mmemzoea, mnamuona ni mtu wa kawaida. Lakini Makongoro hakuwa mtu wa kawaida. Alizaliwa kutimiza kusudi na kusudi lake amelitimiza. Kwa hiyo tumeumia kwa kweli, lakini hatuna la kufanya. Naomba niseme kitu kimoja tu kwa nafasi niliyopewa, ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Tumeumia, lakini mbinguni kuna furaha. Napofikiria hivyo nakuwa na amani moyoni kwamba mbinguni kuna furaha, ingawa mimi nimeumia. Machozi yangu hayaizidi furaha ya Mungu. Mungu alikuwa akipita mbinguni kwenye bustani yake, anakagua bustani yake. Alipofika katikati ya bustani yake akakuta ua lake jeupe limedondoka. Akafikiria, ua hili nitatoa wapi ua jingine la kuja kuchukua nafasi ya ua lililodondoka. Akashuka chini siku ya tarehe 21, akazunguka dunia nzima anatafuta ua la kwenda kuweka katikati ya bustani ambapo ua lake alilolipenda lilikuwa limedondoka. Bila shaka Mungu alikwenda Marekani, akamwangalia Obama akaona hafai kuziba ua lililodondoka. Bila shaka alikwenda Nigeria, akamwangalia Obasanjo akaona hafai kuziba. Bila shaka alikwenda Kenya, akamwangalia Uhuru Kenyatta akaona hafai. Na bila shaka alikuja Tanzania akamwangalia Magufuli bado akaona hafai. Akaja Dar es Salaam akanitazama mimi pia akaniona sifai kwenda kuziba pale ambapo ua linaloitwa Makongoro lilikuwa limedondoka. Na pengine alimwangalia mchungaji akaona hafai. Lakini alipofika Tabata, Mungu alipofika Tabata akaliona ua akatabasamu. Akasema hili ua ndio linalofaa kwenda kuziba pale ambapo ua langu zuri limedondoka. Akamchuma Makongoro, akapeleka ua lile mbinguni, akaliweka pale pale ambapo ua lile jeupe lilikuwa limedondoka, na mbingu yote ikashangilia. Mama, usilie kwa sababu mbinguni kuna furaha. Haiko sababu ya kuhuzunika kwa sababu mbinguni malaika wanashangilia kwamba ua lililodondoka limepatikana. Na wasihi ndugu zangu katika Kristo, tuendelee kumwombea Makongoro. Nataka tu nimhakikishie mama mjane ya kwamba Makongoro amejitoa sana kwa ajili ya kampuni yetu, wala asisikitike. Tunafahamu Makongoro alikuwa anajenga nyumba yake, alikuwa hajaimalizia. Nyumba yake tutaimalizia. Tunafahamu watoto wake walikuwa wanasoma, wengine huko chuo, wengine wanasoma shule ambako bado walikuwa wanahitaji msaada wa baba yao. Tutawasaidia watoto wale waweze kusoma. Ndugu zangu katika Kristo, maumivu moyoni mwangu ni makubwa, lakini bado naendelea kumwamini Mungu na ninafurahi kwamba Mungu amefurahi kwamba amemuondoa Makongoro. Kazi ya Makongoro tutaiendeleza. Askari mmoja amedondoka, lakini vita bado inaendelea. Taifa letu linahitaji watu wengi sana kama Makongoro. Nataka niwahakikishieni kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa nguvu, kwa juhudi kubwa, kuhakikisha kwamba udhaifu wote katika taifa letu unaondoka na watu wanyonge wanapata haki yao. Mungu awabariki sana.
Mwanadamu, mwanadamu uliumbwa kwa uwezo wake Mungu Baba. Mavumbini mwanadamu utarudi, jisalimishe leo kwake Mashujaa, mashujaa wa zamani walosikika sana huko zamani.
Naomba utekeleze hilo. Yes, tangazo lingine ni kwamba wale wa
MC sauti ongea.